Mimi kuamkia usiku wa leo nimesikia kuna ajali ya nyumba kudondoka. Ulivyodondoka ukuta, nikaitwa na jirani kwamba balozi, tunakuomba njoo ufike hapa, kuna tatizo. Ndio nimekuja hapa, nimekuta watu kama wanne hivi. Nikauliza kuna nini? Sasa bwana, ukuta umedondoka hapa, lakini hatujui kilichomo ndani, ila wanaonyesha kama kuna sehemu ya kitanda. Ndio nimefika pale, nimeangalia kweli, nimeshuhudia, nimefika mpaka pale, nimegusa gusa tofali ambapo kuna wazi, nimegundua goti ya binadamu. Basi kabidi niwarudishie jamani, njoo na wewe uangalie, jirani yupo. Tumekuja pale kweli na amethibitisha hivyo. Kama wiki moja hivi ulidondoka ukuta ambako umefia sasa hivi, uliodondoka kidogo. Baadaye ndio nikamuona jamaa anatengeneza tena kwa kupiga makaratasi. Mimi nikajua sasa anaokoa tofali zilizoanguka mara kwanza, anaziweka ndani, nisijue kama kuna mtu anakaa ndani.
Kuna kuta ya nyuma ya nyumba ambayo ilianguka siku 4 nyuma, baadaye kikaja kikaanguka kipande kingine. Basi mvua ya usiku ilipokuwa ikinyesha, alipoona mvua nyingi marehemu akaenda kuwachukua watoto wake katika chumba alichokuwa amelala ili alale nao, kwa akawa amelala nao watoto. Kwa bahati mbaya ukuta wa chumba alichokuwa amelala msingi ulishuka chini. Baada ya kushuka chini, tofali zilikosa balance, kwa ukuta ukaenda kuwaangukia.
Na tatizo lililosababisha tukio hili kutokea, nafikiri kama picha zinavyoonyesha hapo kwamba nyumba haikuwa katika uimara unaokubalika, na hiki ni kipindi cha mvua, na usiku wakati tukio hili linatokea inaonekana kwamba mvua ilikuwa inanyesha kubwa sana, na ndio kilichosababisha unavyoona kwamba matofali kama hivyo yameshuka, ndio tatizo lililosababisha kutokea kwa tukio hili.
Ni kwamba nyumba hiyo tumekwenda kwenye eneo la tukio na kugundua kwamba hiyo nyumba ni ya Bwana Alfayo Kita, ilikuwa imejengwa, lakini kuna sehemu nyingine katika kuezeka ilikuwa imeezekwa. Kwa hiyo ule ukuta ulionyeshewa na mvua uliloa maji ukaanguka ukasababisha vifo vya mama na watoto wake wawili. Lakini pamoja na hayo, tunazidi kutoa tahadhari kwa wakazi wa Mbeya kufuatia mvua zinavyoendelea kunyesha, zile nyumba ambazo ziko kwenye maeneo ambayo ni ya mabichi mabichi yanayopita maji, au kama kuna nyumba ambazo kuta hazijaezekwa, ziezekwe ili kupunguza athari ambazo zinaweza zikazuiliwa kama hizi.